Panueli anautambaliza mpira katikati dimba, Joel Selunjogi anacheza tena ule mpira kwa uzuri kabisa tena kwa Joel, mali imefika sasa, anaambia wenzake twende. Joseph Melvin anajaribu kupiga vipasi, Mulongo Gusto, Gusto anakwenda mpira, Gusto anakwenda mpira, jaribu kuitambaliza mpira kwa uzuri sana kwake Karimu Watambala, jaribu kuiacha kwake tena Ashraf Mandera, tena tena kwa Karimu Watambala, Karimu anakwenda na mpira Watambala, Karimu Watambala anaigusa kwake tena kwa Joel Selunjogi, ametakata kabisa katika eneo la kiungo, anamisha kwanza, mali imefika tena, anaambiwa twende. Panueli Hilali, Odili Chukwama, Odili anakwenda na mpira Chukwama, Odili Chukwama anamisha pale kwa uzuri sana kwake Ashraf Mandera, takata kweli kweli Vipers katikati dimba, Joel Selunjogi anajaribu kuitambaliza kwanza, amefika tena kwa Panueli Hilali, Panueli na mpira Hilali, Panueli Hilali anaingiza cross kwa namba 9 mpira ule, anajaribu kucheza mpira kwa uzuri sana kwa Sharif, lakini mwamuzi anasema ule mpira ulikwisha toka nje, aliutoa Sharifu Sirengo Musa na rusha mpira moja kwa moja kuelekea katika lango la Gor Mahia. Panueli Hilali anajaribu kuitambaliza kwanza, Torachi Okachi anabisha pale kwa uzuri sana kwa Mari, imefika tena Joseph Melvin anajaribu kucheza tena kwa haya, Mari imefika sasa, anajaribu kutambaliza moja mitatu, Karimu anakwenda na mpira, Karimu Watambala mwenzake alikuwa na yumba hii, Mulongo Gusto. Inakuwa ni goal kick na faida moja kwa moja kwa upande wa Gor Mahia. Anakwenda kuchukua mpira mlinda mlango Humphrey Katasi. Katika zile dakika 4 za nyongeza, mbili zimekwisha katika, zimesalia dakika 2. Maanake kama mechi itamalizika hivi, maanake itakuwa ni sare. Kwa hiyo Vipers atakuwa na pointi 4, lakini pia vile vile Gor Mahia atakuwa na pointi 4. Kwa hiyo kila mmoja atakuwa amebakiza mechi moja moja. Na Gor Mahia mechi yake inayofuata atakuwa anacheza dhidi ya Grand Republican. Wakati huo Vipers yeye atacheza dhidi ya APR. APR anacheza leo dhidi ya Grand Republican. Itategemeana sasa matokeo ya APR na Grand Republican itakuwaje. Kwa hiyo namuona Gor Mahia mechi yake inayofuata itakuwa ni nyepesi sana kuliko hata kwa upande wa Vipers ambaye atakwenda kumaliza dhidi ya APR. Anaukimbilia mpira kwa uzuri sana kwa sasa. Karimu anakwenda na mpira, Karimu Watambala. Karimu anajaribu kuiacha bado sasa. Ashraf anaingiza tena kwa Wachaklo! Hawa ni kifutu. Hawa ni Vipers. Super super sabu Mulongo Gusto. Ilitupa cross nzuri kweli kweli na Ashraf Mandera. What a diving header! Mulongo Gusto anawanyamazisha kabisa Kogalo, anawafumba midomo Kogalo. Dakika za jioni ilikuwa ni kama masiara, shughuli ilianza kwa Karimu Mutamba, ikaingizwa cross na Ashraf Mandera akiwa katikati ya mabeki wawili Mulongo Gusto na Luka Frieda na kuweka mpira katika kamba. Vipers wanapata bao la kwanza. Hawa ni vifutu. Hey. Chuma ya kwanza. Dakika ya 94, Vipers 1 Gor Mahia 0. Anaitwa Mulongo Gusto. Muda wote kwanza sasa mpira utamalizika. Inaingizwa cross nzuri sana kwa anaondoka na mpira tena huko haya. Wanaambiwa chezeni mpira. Mari na mama odosho na mpira katika hatari. Muda wote kwa sasa kandanda itamalizika kama mechi ikimalizika hivi. Kama mechi ikimalizika hivi mara yake Vipers atakuwa amefuzu katika hatua ya robo finali. Inaingizwa cross tena. Kama mechi ikimalizika hivi mara yake Vipers atakuwa amefuzu moja kwa moja katika hatua ya robo finali, na Gor Mahia itasubiria mpaka mechi ya mwisho dhidi ya Garde Republican itaikuwaje. Wanaambiwa shughuli ndio hivyo. Anaitwa Mulongo Gusto, alikuwa na nesa nesa mithili ya kifutu. Mwamuzi anasema na mpira umekwisha. Dakika 90 zimetamatika.
Katika uwanja huu wa Kigali Pele, Rwanda, CECAFA Kagame Cup 2026.